Mtazamaji wa Maka TV, bado na kusisitiza mtu wangu wa nguvu kuendelea kukomenti, kulike, kushare posti zetu pamoja na kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, kwani ukifanya hivyo unakuwa unatupa sisi nguvu ya kuzidi kukupa vitu juu ya vitu kadri muda unavyokwenda. Lakini pia wewe unakuwa katika wakati mzuri zaidi wa kupata habari zetu mpya kila pale tunapozitupia. Hivyo basi unapo subscribe hakikisha pia unabonyeza kabisa na alama ya kengele ili kujihakikishia kupata notification za habari zetu mpya kadri zinavyoingia. Mtangazaji superstar wa kike wa UFM Salama Ngale ameposti kwenye mtandao wake wa kijamii hapa akisema kuwa Simba wamekubali kuingizwa kwenye mtego kwa kukimbia faini ambazo kwa wenzetu wanakubali kulipa ili matokeo yapatikane. Simba wameandika vitu ambavyo haviruhusiwi kwa mashabiki na ni uoga ili wasilipe faini, lakini kwa wenzetu hizo ni moja ya silaha zao za kutafuta matokeo, ingawa wanajua watapigwa faini. Kwa nini Simba wasiache watu wafanye ili walipe faini, lakini wapate matokeo ambayo wanayataka? Huu ni uoga ambao hauwezi kuwasaidia kitu, ameandika hivyo mtangazaji huyo wa kike Salama Ngale kutoka UFM. Hiyo imetokana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kuweka hadharani basi orodha ya vitu ambavyo vimekatazwa na mamlaka za soka Afrika CAF kwa mashabiki kuingia navyo uwanjani hii leo katika fainali ya pili ya kombe la shirikisho dhidi ya Berkane, ambavyo ni pamoja na mnyama wa aina yoyote, baruti, taa, silaha, vitu vyenye ncha kali, sigara, pombe, mabango yenye jumbe zisizofaa, mizigo mikubwa, filimbi, toilet paper, miavuli mikubwa, helmeti, maski, mipira, bendera kubwa, vyakula, chupa, viberiti, spray na mabango ya ulalamishi. Mtazamaji wa Maka TV, bado na kusisitiza wewe kuendelea kutupa nguvu sisi kwa kulike, kukomenti na kushare posti zetu. Lakini kwa yule ambaye bado haja subscribe, huu ndio wakati wake basi. Subscribe na hakikisha unabonyeza pia alama ya kengele pale juu ili kujihakikishia kupata habari zetu mpya kila pale zinapoingia kupitia notification ambazo zitakuwa zikikuarifu. Maka TV ndo habari ya mjini.